Yanga kuacha professional. Imefahamika kuwa Yanga ipo katika mipango ya kuachana na wachezaji wake watatu wa kigeni huku ikisajili nyota watano wapya. Yanga hivi sasa ipo katika mipango ya kusuka kikosi imara kitakacholeta ushindani katika ligi ya mabingwa Afrika ambayo atashiriki msimu ujao. Tayari wapo baadhi ya wachezaji wanaotajwa kutua kuja kukipiga Yanga kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Kati ya hao baadhi ni Stephane Aziz Ki na Victorien Adebayor. Wachezaji wanaotajwa kuachwa na Yanga baadhi ni Heritier Makambo, Chico Ushindi na Yacouba Songne ambaye yeye mkataba wake umemalizika. Taarifa ambazo amezipata Champion, Yanga itaachana na wachezaji hao kutokana na kutomridhisha kocha mkuu wa timu hiyo Mtunisia Nasreddine Nabi. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa wachezaji hao watatu Yanga imepanga kuwasajili nyota wengine watano wapya ya kigeni wenye uwezo na uzoefu wa kucheza michuano ya kimataifa. Aliongeza kuwa wapo tayari baadhi ya wachezaji ambao kocha Nabi amewaona na kutoa mapendekezo kwa ajili ya kuwasajili katika msimu ujao kutoka nchi za Afrika za Magharibi. Na nukuu, "Tuna mipango mikubwa katika msimu huo, kati ya hiyo ni kusuka kikosi kitakachokuwa imara na tishio za kufika mbali katika michuano ya kimataifa katika msimu ujao. Wachezaji hao wa kigeni tulioanza nao mazungumzo kwa ajili ya kuwasajili ambao ni siri hivi sasa, tutaweka wazi baada ya kufikia mwafaka mzuri kwa namna ya kuwasajili. Pia wachezaji ambao tutakaowaacha wa kigeni ambao ni watatu tutaweka wazi, pamoja na wale wapya watano tutakaowasajili tutaweka wazi, alisema mtoa taarifa huyo. Akizungumzia hilo, makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela alisema kwamba na nukuu, bado kamati ya utendaji haijakutana na kocha Nabi kuzungumzia hilo la usajili, muda bado, hivyo ni suala la muda, kila kitu kitawekwa wazi.